Naomba uniruhusu leo nikufundishe topic ambayo itakusaidia katika maendeleo yako binafsi na kujitambua wewe mwenyewe. Maendeleo yako binafsi na kujitambua wewe mwenyewe ili uweze kupiga hatua za kimafanikio katika kazi ulionayo, katika mahusiano ulionayo, katika ndoa ulionayo, katika malezi ulionayo na maeneo mengine kama haya ya maisha, na uweze kuwa mtu mwenye maisha yenye furaha. Kama hujasubscribe bado channel hii, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, utakuwa mmoja wa members wa channel hii. Siri 4 za kulijua kusudi lako duniani. Siri 4 za kulijua kusudi la maisha yako. Siri 4 za kufahamu kusudi la wewe kuja hapa duniani. Jambo la utangulizi kwanza, natamani ufahamu ya kwamba hakuna aliyekosewa kuja hapa duniani. Hakuna aliyekuja kimakosa au kiaccident, kiajali ajali hapa duniani. Wewe umekuja kwa kusudi maalum na Mungu alikuwa na intention ya kuja hapa. Whether umezaliwa kwenye single parenting, whether umezaliwa mtoto wa nje, whether umezaliwa kwenye mtoto wa kambo, whether ulitupwa, lakini maadam uko hai, whether wazazi wako masikini au sio masikini, whether ulisoma au hukusoma, whether umeteseka katika hali ambayo unaona ulikosewa kuja, let me tell you, una kusudi maalumu la kuja hapa duniani. Usipolifahamu kusudi hili, itakuwa ngumu sana kuwa mtu mwenye furaha. Naomba nikupe taarifa ambazo sio nzuri. 70% ya watu hufa pasipo kulijua kusudi lao. 70% ya watu huondoka duniani bila kufahamu kusudi lao. Naomba nikupe siri 4 za kuweza kulitambua kusudi lako hapa duniani. Jambo la kwanza, jua kile kitu unachokipenda sana kukifanya. Hili jambo tunaliita passion. My dear friend, my dear brother and my dear sister, know and understand your passion. Ni nini unakipenda sana kukifanya? Ni nini ambacho ukikifanya unajisikia bubujiko ndani ya moyo wako na akili na hisia, nywele zinakusisimka unapokuwa ukifanya kile kitu, hutamani kuchoka kukifanya, unatamani kuendelea kukifanya tu muda wote kwa sababu unakipenda. Concept ambayo tunaita flow by guru moja wa positive psychology anaitwa Mihaly Csikszentmihalyi. Flow. Jambo la pili, siri ya pili, jua kile unachokifanya kwa ustadi sana. Fahamu ni kitu gani, si tu unakipenda, lakini ukikifanya unakifanya in a brilliant way na unakifanya vizuri, na watu wanajua kabisa kwamba ukikifanya wewe, yani huzugi, unafanya vizuri. Unafahamu, unaweza ukakipenda kitu lakini ukikifanya unafanya vibaya, lakini unakipenda kweli. Unaweza kupenda sana dance lakini kudance hujui. Lakini kuna mtu anaweza kuipenda dance lakini akidance anaiweza vizuri. Hii tunaita profession. Yaani kile kitu unachokipenda unakifanya ndio kitu chako unachokifanya vizuri, inaitwa profession. Ukiweza kufahamu kitu unachokifanya kwa ustadi sana na ukakifanya, that is your profession, utakuwa umefahamu kusudi la maisha yako. Jambo la tatu, jua vizuri kile kitu unachoweza kulipwa vizuri kwacho. Sasa angalia, napiga hatua. Sio tu unakipenda, sio tu unakifanya kwa ustadi. Je, kinakulipa? Je, kinaweza kukulipa? Sasa watu tunafanya makosa yafuatayo. Kitu ambacho una passion nacho ukifanye vizuri, kile unachokifanya vizuri sio kinachokulipa. Hebu fahamu, je, ni kitu gani unaweza kukulipwa vizuri ukikifanya? Je, hicho unachoweza kulipwa vizuri ukikifanya unakipenda? Na kama unakipenda unaweza kukifanya vizuri. Lakini jambo la nne litaweza kukusaidia kufahamu kusudi lako duniani. Jua kile kitu ambacho ulimwengu unahitaji. Hii tunaita mission. Jua kile kitu ambacho ulimwengu unahitaji. Sasa swali linakuja hivi. Je, unachokifanya sasa hivi unakipenda au unafanya kwa sababu ya mshahara? Je, unachokifanya leo unakifanya vizuri kwa ustadi au unakifanya kwa sababu ndio kazi pekee ulionayo na ndio kazi tu pekee inakulipa? Je, hicho kinachokulipa leo kinakupa mshahara na ugali unapata na familia yako inaishi? Je, hicho unachokifanya ni passion yako? Unakipenda kutokea ndani ya moyo au unakifanya kwa sababu ya mshahara? Je, hicho ambacho unakipenda kukifanya dunia inakihitaji au dunia hakihitaji?
Yamkini kuna kitu ambacho unapenda kukifanya lakini dunia haikihitaji, na kama dunia hakihitaji, maana yake huwezi kupata pesa kwenye hicho kitu, kwa sababu dunia inachokihitaji ndicho pesa iko connected. Sasa naomba nikwambie, ili uweze kufahamu ikigai yako, call na purpose yako kwenye hii dunia, ukawa mtu mwenye furaha duniani, na kuhakikishia, hakikisha unachokifanya kwa ustadi ndio passion yako, na hakikisha ikiwezekana kitu hicho ndio kiwe profession yako, na hakikisha kitu hicho kiwe kinahitajika na watu wanaokuzunguka, ili uwape kitu kile iwe mission yako kwao, na mission yako kwao iwe passion yako ndani yako, kwa sababu unatimiza kile ambacho kiko ndani yako kwao. That is what we call kusudi, purpose. Naitwa Dr. Chris Mauki.